Wifi, ina maana hujaniletea chakula au?
Kale ulipotoka kuzurura.
Hivi wifi, una shida gani na mimi? Inaonekana hujapenda kabisa mimi kuja huku ndani. Yaani hujapenda kabisa. Eh? Wewe nakuuliza hujaniletea chakula? Chakula ni haki yangu ndani. Kakangu ndo ananunua au?
Kama kakako ananunua, mwambie akupikie, sio ananunua tu. Mwambie anakupikia kabisa.
Hivi wewe ulikuja kwetu mshamba, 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 na kakangu amekuwa hujui hata kuvaa. Yaani mshamba, mshamba, mshamba. Sasa hivi umejipata, eh? Umekaa kwa kakaangu, unafurahia jumba hili, unaleta dharau. Chakula kakaangu ananunua na wewe kazi yako ni kunipikia nile. Sasa endelea na maneno yako. Nyumba utaiona chungu. Yaani utaondoka, wataolewa ambao wanajua kulea mawifi, shauri yako.
Hivi umejisikia wewe? Ehe. Walete hao wanaokuja kupikia mawifi aje kupikie, lakini sio mimi. Hapa napika chakula changu na mume wangu. Sina muda wa kumpikia mtu mzima mimi. Ukitaka nawe olewa. Nenda nawe uolewe uende kwako nawe uone. Sio tu umeshupalia mbona usiolewe wewe? Kama rais kwa nini usiolewe? Olewa kwanza bibi wewe. Hivi wifi, na nikuulize. Ehe. Kulikoni kwenda kunishtakia kwa mume wangu? Eti mara natoka, sijui nini nini, mara sishindi nyumbani. Hivi wewe una akili kweli? Hivi unadhani kakako anaweza kaniacha mimi au mimi na kakako tunaweza tukaachana labda kwa sababu yako wewe? Ulikuwa wakati tunapendana. Kwa hiyo taratibu na nyumba yangu nishakwambia hapa ni kwangu. Ndiyo ni kwa kakako, lakini jua hapa ni kwangu. Mimi ndo mke hapa. Ukitaka na wewe olewa. Uwe na kwako, uone raha, uone tamu dada na chungu ya kuolewa. Umesikia? Na sio kukaa kutwa kunigombanisha na mume wangu.
Ndiyo nimemwambia. Ehe, nimemwambia kwani uongo? Si unatokaga wewe? Yaani kuto kuzurura, mke wa mtu umeolewa lakini kuto unavaa vimini, unavaa visuruale, unatafuta nini? Kama sio ndo kutafuta wanaume kitu gani? Wewe hujatulia kabisa wewe. Yaani hujatulia hata kidogo. Ah, naenda kuangalia tu. Yaani wewe, ndoa itakushinda. Na nitamwambia kakangu yote. Eti olewa. Kwani unafikiri mimi sitaolewa? Tena nitaolewa babu. Nikitaka hata kesho naolewa.
We ni mshamba mpuuzi mmoja, una akili. Yaani hata hujui na kuelekea. Yaani umeumbuka. Mimi nishakwambia. Mimi na mume wangu hatuwezi kuachana kisa wewe wifi. Wewe ni wifi tu. Mimi ndo mke wake, mimi ndo naye. Mimi ndo nampa raha. Ukitaka olewa na wewe. Uone, nishakwambia tena, uone tamu na chungu ya ndoa. So unaingilia ndoa ya kakako, kutwa kuingilia ndoa ya kakako. Unamtaka huyo kakako.
Ndo maana uko mzima ukutaki. Yaani wewe, hey, huwezi amini ulivyoolewa humu. Ulivyoolewa kwenye familia yetu. Yaani ilikuwa ni msiba. Badala tu tusherekee, ilikuwa ni msiba. Tulijua wewe. Yaani hilo kabila lako, tunalijua vizuri. Yaani tunalijua vizuri. Yaani wewe, kwa taarifa yako tu nikupe. Ndo maana. Yaani wewe ndo maana uko mzima ukupendi. Yaani familia ndo kabisa, yaani mama ndo hataki hata kukuona. Wewe ujiulizi, muone huko. Yaani kwa taarifa yako habari ndo hiyo. Si unamloga kaka yetu na kwambia safari hii utashindwa.
Aha! Oh, jamani. Kumbe sasa kwa taarifa yako leo umefunguka. Yaani hapo ndo nilikuwa napataka. Kwa taarifa yako nenda kawaambie nimeolewa na mmoja, sijaolewa na mia. Upo?
Waifu, mbona leo unaonekana hauna furaha kabisa? Kuna nini mke wangu kipenzi jamani?
Wala hata mume wangu jamani, mbona niko tu kawaida.
Hapana darling, haupo kawaida. Yaani haupo kawaida kabisa, niambie. Kuna shida yoyote?
Umegombana na Mwajuma labda? Mwajuma anakusumbua mke wangu.
Mume wangu, unajua nyinyi ni ndugu na mimi sitaki niwagombanishe, ila mdogo wako mkorofi kweli yani. Ana maneno, jaribu kuongea naye. Sipendi kabisa ugomvi kwenye nyumba yangu.